Karibu sana kwenye chaneli yetu ya Deep Zone Media. Mahali hapa tunachambua sauti za ndani kuhusu mahusiano, mafanikio na maisha ya kila siku. Mada ya leo ni ya kipekee sana, ni kuhusu siri ndogo ndogo ambazo mwanamke anayekupenda anaweza kukuonyesha, lakini hawezi kukutamkia moja kwa moja. Wanaume wengi huishia gizani wakidhani mwanamke hayuko nao moyoni. Kumbe ishara hizi zipo wazi kabisa, ila zimetupwa kimya kimya. Ni wewe tu uwe makini na macho ya rohoni. Kumbuka, kabla ya kuendelea, tafadhali like video hii, share kwa marafiki zako na usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu pamoja na kubonyeza kitufe cha kengele ili usipitwe na podcast zetu zenye kugusa nafsi na fikira zako moja kwa moja. Zifuatazo ni ishara 8 ambazo utaziona kwa mwanamke ambaye anakupenda. Ukiona ishara hizi, basi jua moja kwa moja huyu mwanamke atakuwa anakupenda. Ishara namba 1: anakutazama kwa macho ya upole na kutabasamu bila sababu. Moja ya dalili kubwa kabisa ya mwanamke anayekupenda ni macho yake. Mara nyingi utamshika akikutazama kwa macho fulani laini yenye upole na hisia nyingi ndani yake, na mara nyingine atasindikiza mtazamo huo kwa tabasamu lisilo na sababu kubwa. Tabasamu hili ni la ghafla, kama fumbo linalojifungua bila yeye kutaka. Ni lugha ya moyo wake ikiongea na wewe bila maneno. Anapofanya hivi mara kwa mara, fahamu hiyo ni sauti ya kimya kimya inayosema nimekuchagua moyoni mwangu. Wanaume wengi huona tabasamu hili kama jambo la kawaida, kumbe ni siri kubwa. Mwanamke anayekutazama kwa namna hii mara nyingi hawezi kuficha hisia zake, hata kama hataki kuzitamka. Tabasamu na macho ya upole ni alama ya kwanza ya upendo wa ndani kabisa. Ishara ya pili, anatamani uwe karibu yake kila mara, lakini hawezi kukuambia moja kwa moja. Dalili nyingine inayoficha ni ile tamaa ya mwanamke kutaka uwe karibu naye. Unaweza kugundua kwamba kila mara anatafuta sababu za kuwa na wewe, labda kukusindikiza sehemu ndogo ndogo, kukupigia simu mara nyingi, au kukuchati hata bila hoja ya msingi, lakini hawezi kusema moja kwa moja na kutaka karibu yangu. Badala yake atavalia kivuli cha ujanja na utani. Kwa ndani, hii ni ishara kubwa ya upendo. Mwanamke anayetaka uwepo wako kila mara anajisikia salama ukiwa jirani yake. Hisia zake zinapumua kupitia uwepo wako. Usipuuzie hali hii, kwa sababu ni ishara kwamba nafsi yako moyoni mwake ni ya kipekee kuliko unavyofikiri. Ishara ya tatu, anatamani kukujua zaidi wewe. Anakuuliza maswali yako binafsi kukuhusu wewe. Mwanamke akianza kukuuliza maswali yanayokuhusu historia yako, mipango yako, familia yako, au hata ndoto zako, fahamu hiyo si jambo la kawaida. Lengo lake halisi sio tu kupata majibu, bali ni kutaka kukuelewa zaidi kwa undani wako. Yeye anataka kujua ni mtu wa aina gani, anataka kufahamu wapi mnaweza kushirikiana na kushikamana zaidi. Kwa nje anaweza kuonekana kama anauliza maswali ya kawaida, lakini kwa ndani kila swali lake ni daraja la kuunganisha nafsi yake na ya kwako. Mwanamke anayependa hataki kubaki juu juu, anataka kujua kile ambacho wengi hawajui ili ajisikie maalum kwako. Ishara ya nne, anajitahidi kuwa karibu na marafiki zako au familia zako.
Wanawake wanapopenda hawapendi kumpenda mwanaume kwa siri pekee. Mara nyingi wanajitahidi kuwa karibu na watu wao wa karibu wanaowazunguka. Anaweza kuonyesha heshima, kuzungumza vizuri au hata kujitahidi kupendwa na marafiki zako na ndugu zako. Hili si jambo dogo, bali ni ishara kwamba anataka kuwa sehemu ya ulimwengu wako. Ni ngumu sana kwa mwanamke kutumia nguvu na muda wake kujipenyeza kwenye maisha ya marafiki na familia yako kama hana hisia za dhati kwako. Hivyo basi, ukiona anajitahidi kupatana na watu wako wa karibu, jua moyo wake tayari umeanza kuwekeza kwako. Ishara ya tano, anakuwa na wivu wa kimya kimya ukiongelea au kuwa na wasichana wengine. Wivu ni moja ya lugha kubwa sana ya mapenzi. Mwanamke akipenda kimya kimya, mara nyingi hata kuambia moja kwa moja kuwa anaumia ukiongelea wanawake wengine. Badala yake ataonyesha kwa tabia ndogo ndogo, labda kubadilika ghafla, kukaa kimya au kutabasamu kwa kujilazimisha. Hii yote ni hofu ya kupoteza nafasi aliyojipa moyoni mwake. Kumbuka, huu sio wivu wa kudhibiti, bali ni ule wa ndani unaokuambia na kuhitaji, usiende mbali. Mwanamke anayependa hawezi kuvumilia kuona hisia zako zinagawanywa. Hivyo ukiona hali hii, fahamu ana upendo mkubwa uliofichwa kwako. Ishara ya sita, kuna muda anajifanya mkali ili kuteka attention yako. Mara nyingine utagundua mwanamke anayependa lakini anaogopa kusema hujifanya mkali ghafla. Anaweza kukujibu kwa utani mkali au kuonyesha hasira zisizo na sababu kubwa, lakini lengo lake halisi si kukukasirisha, bali ni kukuvuta karibu na kupata umakini wako. Hii ni njia ya kisaikolojia ya kuficha hisia. Kwa nje anaonekana kama mtu anakukemea, lakini kwa ndani moyo wake unalia, ningependa unijali zaidi. Ukali huu wa bandia ni kivuli cha upendo mkubwa, usiupuuzie. Ishara ya saba, anakutumia ujumbe wa kawaida lakini mara kwa mara. Hii ni ishara nyingine kubwa. Mwanamke anayekupenda lakini anaogopa kusema atajificha kwenye ujumbe wa kawaida. Habari yako, umelalaje? Au vipi siku yako ya leo, imeendaje? Lakini kilicho cha maana sio maneno, bali ni mara kwa mara anavyokutumia huu ujumbe. Asubuhi amekutumia, kabla ya mchana ameshakutumia, mchana amekutumia, jioni amekutumia, hata usiku amekutumia. Yaani anakuwa anakutumia ujumbe mara kwa mara ili kuvuta attention yako. Kila ujumbe mdogo ni tiketi ya moyo wake kujisogeza kwako. Ni njia ya kukaa karibu bila kuonekana. Anajitoa kwa kupita kiasi. Usidhani ni ujumbe wa kawaida tu, ni sauti ya kimya inayosema na kuwaza kila wakati. Ishara ya nane, anatamani kukupa msaada bila hata wewe kumuhitaji. Upendo wa kweli hujionyesha kwenye kujitolea. Mwanamke anayekupenda lakini anaogopa kusema atakutolea msaada hata bila ya kumuomba. Ataonyesha kujali kwa vitendo vidogo, kukuletea kitu, kukupa msaada mdogo, au hata kukupa muda wake. Hii si bahati mbaya, bali ni moyo wake unajitoa kwa sababu wewe ni muhimu kwake. Ni njia yake ya kusema nipo kwa ajili yako, bila kutamka maneno ya moja kwa moja. Msaada huu ni alama ya mapenzi makubwa sana ambayo hajavuliwa pazia bado. Hizo ndizo dalili zinazoweza kukuonyesha mwanamke anayekupenda ila anaogopa kusema. Jifunze kuzisoma, usipuuze, kwa sababu ndizo lugha za moyo zinazozungumza kimya kimya. Hapa ni Deep Zone Media, tunaendelea kugusa maisha yako, kukufundisha kuona zaidi ya maneno na kusikia zaidi ya sauti za kawaida. Tafadhali like video hii, share kwa watu wako wa karibu, na usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza kitufe cha kengele ili uendelee kupata tafakari za kina zinazobadilisha mtazamo wako wa maisha. Asante, karibu tujifunze.